Maji ni kwa chama cha watu walio na matatizo ya kusikia kimetetea mswada wa lugha ya ishara unaonuiwa kuhakikisha utambuzi na uendelezaji matumizi ya lugha ya ishara humo nchini.
Chama hicho, mtazamaji, kimetoa wito kwa bunge la kitaifa pamoja na mabunge ya kaunti kupitisha mswada huo kwa upesi, kwani utawezesha lugha ya ishara kujumuishwa katika mtaala wa shule.
Naam, haya yalijiri huku wadau katika sekta hiyo wakitoa wito kwa Wakenya kukumbatia masomo ya lugha ya ishara ili kurahisisha mawasiliano baina yao na watu walio na matatizo ya kusikia.
Chama hicho cha watu walio na matatizo ya kusikia kimelalamikia huduma duni za kutokana na mawasiliano duni baina yao na wahudumu wa afya.
Hi. Hi. Kindly let us appreciate him. A man who has supported us throughout. This is my home. I'm a student first of all.
Will want to find a way of starting the spread of sign language all over the world. So we are also working with World Federation of the Deaf to try and ensure that deaf persons also get to achieve whatever needs and agenda they have. To push for an inclusive system that can help us understand and help us also express ourselves through the language of our own. And Kenya as a country really needs to be well acquainted with the intervention needs from us. And this is the need of the KSL bill. We really hope that it will really help also regulate the use and promotion of sign language, because at the moment we have an unstructured system of teaching even sign language that is not up to standard.